Bana, mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu? Miongoni mwa michezo ambayo inapendwa katika nchi yetu ya Tanzania ni football. Unajua ni sababu gani mchezo huo unapendwa? Ni kutokana kuwa na matokeo ya kikatili zaidi, wakati mwingine tofauti au kinyume na matarajio ya wapenzi wenyewe wanaofuatilia kandanda nchini Tanzania. Nimekuja Magomeni hapa Kagera kuja kumtembelea rafiki yangu Akilimali Makame, mshabiki wa Yanga kindakindaki, kuweza kupiga stori mbili tatu kuhusiana na michezo ambayo imechezeka weekend hii hapa. Mambo vipi bosi wangu?
Poa, inakuwaje?
Mzima kabisa?
Kama kawaida.
Tusimame kidogo na hisi utakuwa comfortable zaidi. Mambo yanasemaje bosi?
Bana, fresh kabisa.
Kama kawa.
Poa, mimi niko safi kama kawaida unavyoniona.
Nikikuuliza kwanza, kwa wiki hii tangu imeanza, tukio gani zaidi ambalo limekufurahisha moyoni mwako ukapata amani ya moyo?
Kufungwa kwa Simba.
Kufungwa kwa
Simba alivyofungwa na Kagera nimefurahi sana, nimepata amani kweli kweli. Ya, hakuna kitu nimefurahia wiki hii zaidi ya ushindi wa Kagera.
Ndio, ulitarajia kwamba kwa namna ambavyo kikitizama kikosi cha Simba Sports kilivyo, matokeo yake mawili ya nyuma, kwa maana Mbeya City alifungwa, lakini na Mtibwa hajaondoka na pointi, wakagawana pointi moja moja, lakini anakuja sasa kucheza kwenye pitch yenye hadhi. Ulitarajia matokeo haya ya Simba Sports?
Ni ngumu sana kutarajia, lakini unajua yani Kagera labda kumfunga Simba yani ni matokeo, yani hiyo inakuwa surprise. Lakini mechi nilitarajia itakuwa ngumu kwa sababu Kagera ametoka kushinda na Dodoma Jiji. Dodoma sio kawaida kwenye ligi yetu. Ni timu ngumu, lakini waliweza kufanya kushinda goli 2-1 wakiwa ugenini. Kwa hiyo nitarajia tu kwamba naweza nikaona mpira ambao utakuwa una ladha zaidi, kwa sababu timu ambazo ziko vizuri msimu huu huwezi kumtoa Kagera, japokuwa alianza vibaya ligi. Ila kumfunga Simba sikutarajia, ila imetokea. Simba walistahili kufungwa kwa sababu Simba imekuwa ya kawaida sana kwenye mechi tatu zilizopita. Ya Simba imekuwa ya kawaida.
Unaposema kawaida, mtu anaweza asikuelewe kawaida kivipi?
Mbovu. Yaani Simba imekuwa mbovu, yani kuanzia kwenye safu yao ya ulinzi Simba hakuna kitu, katikati viungo wa Simba hakuna kitu, pale mbele Maseka ndo hamna kabisa kabisa kabisa. Yaani pale ndo patupu. Kwa hiyo Kagera walistahili kushinda kwa sababu wamekutana na timu mbovu ya kawaida. Haina haja ya kuficha tena, Simba ni mbovu. Kwa sababu na kama wakiendelea vile, hata nafasi ya saba tuliwatabiria watakuwepo, wanaweza wasipate, wakaingia kwenye majanga kabisa ya kushuka daraja.
Hata ya saba itakuwa kwa mbinde,
Itakuwa kwa mbinde, kwa sababu sasa hivi timu zina hela, timu zina pesa, zinacheza mpira. Sasa wao kama wanachangisha bakuli, pia matokeo hayapati, hata wachangiaji pia watakuwa na moyo mdogo sana wa kuchangia, kwa sababu timu haipati matokeo. Alafu mashabiki wa Simba wanachanga hela, hela zinachangwa kila siku, wanaposti matangazo ya kutembeza bakuli kwa njia ya mtandao, watu wanachangia bakuli, alafu timu inakuwa ya bakuli la kisasa lile jamaa wanalo, wanachangisha kupitia mitandao, watu wanatuma pesa, alafu unakwenda uwanjani unacheza mpira makande kama ule uliochezwa jana.
bakuli la kidigitali.
Walisingizia uwanja Manungu. Sasa nimekaa nimewaza kitu kimoja, ni bora Simba wakaomba uwanja wao wa nyumbani uwe wa Manungu kulikoni wacheze kwenye viwanja vizuri, kwa sababu wamecheza kwenye tope, wamefanikiwa kupata sare na Mtibwa. Wamekuja kucheza kwenye uwanja mzuri, kapeti wanadundwa. Sasa unafikiri hapo ni bora wacheze wapi? Mimi nafikiri ni vyema wakawa wanacheza kwenye viwanja kama vile cha Manungu kile kio cha kwao cha nyumbani, ili timu ziwe hazitoki kwenye tope. Lakini wakikutana kwenye viwanja vizuri watapigwa sana kwa ile timu.
Umeainisha hapo, umesema kwamba kuanzia kwa golikipa amini, sehemu ya beki, kiungo, mbele ndio umesema hamna kitu kabisa. Lakini katika eneo la kiungo tuzungumzie, kuna mtu anaitwa Clatous Chota Chama ambaye amekuja kuongeza nguvu. Pia kuna Sako, wachezaji ambao wanaonekana kuwa wazuri na nyinyi Chama mlimgombania sana. Kwa nini unasema hapa kiungo hamna kitu kabisa?
Yaani Chama labda chama cha waamuzi, kwa sababu Chama mimi simuelewi cha waamuzi.
Labda Chama
Lakini Chama yule Chama cha Mapinduzi. Chama yule aliondoka ndo alikuwa Chama cha Mapinduzi, lakini Chama huyu Chama cha waamuzi, kwa sababu hana mpira wote. Ukimwangalia Chama hana confidence. Ukimwangalia mchezaji ambaye yani nasema Chama ameathiriwa na benchi, na sidhani kama atarudi kwenye hali yake, kwa sababu alivyotoka Morocco na kuja Tanzania ni mchezaji aliyeathiriwa na benchi. Si unanielewa eh? Alafu anakuja sasa kwenye timu ya Simba anakutana na athari pia za matokeo. Ni vyema ukaathiriwa na athari za benchi kuliko kuathiriwa na athari za matokeo kwenye timu. Sasa hivi Simba wako vibaya. Chama anaonekana wa kawaida kabisa, wa kawaida. Na kinachowatesa Simba ni umri pia.
Chama anacheza na wachezaji wenye umri mkubwa sana. Unajua wewe kumwamrisha Onyango ni kazi ngumu sana, au kumwelekeza Boko ni kazi ngumu kweli kweli, au Kagere. Chama kamwelekeze Kagere, hilo ni swala ambalo litakuwa ni gumu kweli, kwa sababu wale wachezaji tayari umri umeenda. Boko sasa hivi alikuwa anastahili kabisa astaafu mpira. Meddie Kagere inabidi astaafu mpira. Onyango inabidi astaafu mpira. Yaani kwa kifupi ni kwamba Simba ina wachezaji zaidi ya 20 ambao inatakiwa astaafu mpira. Muda wao umekwisha. Waachie vijana tu.
20 si timu nzima mzee wangu.
Ndio nakwambia, sasa unafikiri kwa nini wanafungwa? Kwa sababu Kagera na vijana, Kagera Sugar. Lakini Simba ukiangalia, ukianzia kwa Aishi Manula, ukienda kwa Kapombe, ukienda kwa Zimbwe, wote hawa ni watu wa kustaafu mpira, hawastahili kucheza mpira kwa sababu umri wao umekwisha. Hauwezi kulazimisha kila siku wachezaji hao hao. Wachezaji inabidi wabadilike. Hivi rudi kaangalie Jangwani. Sio asifii, rudi kaangalie Jangwani. Kuna vijana wadogo kabisa wakina Ngushi, wakina Mayele, wakina Saido, wale ni vijana wadogo kabisa kwenye soka. Sasa unaona kuna wazee wote.
Unafurahi kidogo.
Hii ni changamoto. Watani wetu kwa kweli wana hali mbaya. Ila kwa mimi nasema kwa sisi wananchi, nawaomba wachezaji wa Yanga tulipe kisasi, haiwezekani. Kagera kwa nini amemfunga Simba? Tutamlipia. Mbeya City kwa nini alimfunga Simba? Tutamlipia. Mtibwa kwa nini kapata sare na Simba? Tutalipa. Mashabiki wa Simba wasihuzunike sana. Dawa ya hao waliowazuia sisi tutaonyesha, tutalipa, tutaonesha cha mtema kuni. Tutawafunga na imani Simba watafurahi. Nafikiri kama Yanga tukimfunga Mbeya City Simba atafurahi sana. Na Yanga tukimfunga Kagera Sugar Simba atafurahi sana. Lakini pia tukimpiga Mtibwa Simba watafurahi kwa sababu hawa ni watu waliowasumbua. Na kwa kuwa wale ni watani wetu, tutapeleka dozi kwa hivyo vilabu vilivyomzuia Simba.
Kwa malipo ni hapa hapa duniani itakuwepo. Mtazamaji, huyo ni Akilimali Makame akitamba hapo na timu yake kwamba wataenda kuwalipia katika timu zote ambazo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club amedondosha pointi ama amepata kwa alama moja. Nataka umwambie mtazamaji pale ambaye anakutizama ni kwa nini timu nyingi ambazo zimecheza na Simba sasa hivi wanakuwa yani wanatoa maneno fulani hivi ambayo kama tukianzia kwa Banda, kwa Mwatelema jana unasikia bwana Simba ni timu ya kawaida sana nini, alafu wanaonekana kama kuikazia fulani hivi Simba. Wewe unahisi ni kwa nini Simba ni bora kutokana na misimu hii yote kuchukua labda ubingwa mfululizo ama nini, kitu gani ambacho kinaongea wachezaji kuongea maneno yale na kuonekana kama kuikamia zaidi Simba?
Kilichopo ni kwamba tatizo hili limeanzia kwa viongozi wa Simba, kwamba wameaminisha watu na mashabiki kwamba wao bado ni bora kama misimu mingine iliyopita, lakini ile timu ni ya kawaida. Sasa unapokwenda kucheza na timu ambayo iko vizuri, ikacheza na wewe kwa ukubwa uliosifiwa, alafu ikacheza na wewe ikakuta wewe mweupe, lazima utasema ukweli. Lakini watu wengi hawapendi kusikia ukweli. Kosa la Banda mimi sikuliona mpaka watu wakaanza kumtupia lawama, mpaka akaomba msamaha, sikuliona kwa sababu yeye aliongea ukweli. Ukiangalia Matelema pia kaongea vile vile, ule ni ukweli. David Charles Luende kaongea vile vile, ni ukweli ule kwamba Simba jina lake ni kubwa sana, lakini Simba ile inayoingia uwanjani ni timu ya kawaida ambayo sasa ukachukua ile timu, wachezaji wote wa Simba ukawavisha jina ukaita Mwadui, usiwaite Simba, wale wanashuka daraja, nakwambia hawatoboi, hawashindi hata mchezo mmoja. Kwa hiyo hiyo ndio shida iliyopo. Viongozi wa Simba naomba waongee ukweli kwamba sisi timu yetu ni ya kawaida na msimu huu tunapambana tusishuke daraja. Utaona kama Simba haitashinda, itashinda mechi, lakini wakiendelea kuongea uongo kama Simba ni timu bora, itapigwa mpaka msimu huu unakwisha. Vipigo vitakuwa vingi sana. Kwa hiyo mimi naomba viongozi wa Simba waongee ukweli. Kwani ukiongea ukweli nini unakufa? Sema tu timu yangu mimi naomba mwaka huu isishuke daraja, tumebomoka. Hatuko vizuri kiuwezo wa fedha, vile vile tuna wachezaji wa kawaida. Mwaka huu tunamalizia ligi, tunapambana tusishuke daraja.
Kocha Mhispania yule, kocha katoka Madrid yule.
Mashabiki wa Simba watakuwa na amani. Inawezekana kocha akawa mzuri, mbinu zake zikawa ni nzuri, lakini anamfundisha nani zile mbinu? John Bocco. Unakwenda kumfundisha mbinu Chris Mugalu, ataelewa kweli? Unakwenda kumfundisha Wawa?
Kwa nini wasielewe?
Wale ni watu wazima, kwa sababu yeye kocha alivyokuja kutoka Spain amewakuta kuna kundi la watu ambalo katika lile kundi akaenda kuongea na nani? Akaenda kuongea na Meddie Kagere, akajua labda Kagere yupo kwenye kamati ya ufundi.